Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, usipostaajabu ya Musa basi utaona ya Firauni. Na unajua kwa Waafrika wengi tumekuwa tukizoea kuona kwamba watu wenye ngozi nyeupe ni watu wenye fedha kidogo kuliko sisi. Sasa unaweza kustaajabika kwamba mwanamke mmoja wa Kichina ameonekana akipiga kambi kando ya barabara ya Ring Kilimani kwa siku kadhaa akiomba Wakenya kumchangia pesa ili anunue tiketi ya ndege aweze kurejea nyumbani. Mwanamke huyo alionekana akiwa ameketi kando ya barabara ya Ring katika eneo la Kilimani, kilomita chache tu kutoka Yaya. Ripoti sasa za Kenyan.co.ke ilionyesha mwanamke huyo ambaye bado jina lake halijatambulika alikuwa na kikapu na bango lilieleza namba yake ya malipo na nambari ya simu ya Kenya. Ukitaka msaidie, aliomba tu msaada. Unachofanya ni kutuma pesa tu, mwanamke mwingine wa Kichina ambaye alikuwa akimsaidia kuchangisha aliomba wapita njia. Mwenzake Mchina huyo alidai kuwa mwanamke huyo alikuwa akihitaji msaada mkubwa kwa sababu alifilisika akiwa nchini. Hata hivyo, Wakenya wachache waliokuwa na shaka na walisema kwamba unafaa kutafuta usaidizi kutoka ubalozi wa China. Wakenya walishangaa kwa nini alikuwa akiomba barabarani, lakini angeweza kurudishwa nyumbani haraka. Lakini rafiki yake alimtetea akisisitiza kuwa walikuwa wamekwama. Nimemnukuu amezungumza na kusema kwamba kuna ubaya gani kwa Mchina kuomba pesa, yeye hana kazi, hatuna kazi. Nataka kumsaidia tu, alisisitiza. Lakini ana simu mbili za bei ghali, unaweza kuniuzia simu moja? Mtazamaji mwenye udadisi aliuliza kwa nyuma. Makubaliano na wapita njia ambao walitilia shaka maombolezo hayo yalizidi. Mwanamke huyo wa Kichina alitatanishwa, aliamua kujitetea. Alidai kuwa hakuwa na njia zaidi ya kuwafikia Wakenya wakarimu na wema. Pia alishika simu zake na mali nyingine akihofia hali inaweza kuwa mbaya zaidi, kwani wengine walishauri aangalie usalama wake. Basi mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, haijulikani sasa kama ni kweli ana shida au ni kwamba anatafuta tu kiki, ila ndo hivyo amekaa barabarani Mchina huyu akiomba msaada kwa Wakenya wenye roho nzuri. Kwa mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, basi endelea kuwa nasi kwa habari za kila wakati. Ni mimi Cosmas John.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.